Lan yujirani min Allahi ahadun walan ajida min dunihi multahada. Ai, maana yake qul lahum aidan, pia ewe Mtume waambie watu wako hivi, innahu lan yunqidhuni min adhabi llahi ahadun in asaituhu. Ieleweke au eleweni, mimi nikimwasi Mola wangu kwenye aliyoniagiza ataniadhibu, na akiniadhibu hakuna yote kati yenu anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah Mola wangu. Kwa hiyo kama ni woga, mimi namuogopa Mola wangu zaidi, simuogopi mwingine yeyote, namuogopa yeye. Walan ajida li, wala sitompata mimi, sitopata kwa ajili yangu nasiran, mtetezi atakaye ninusuru, wala maljaan minhu, wala kimbilio la kwamba nikimkimbilia Allah, nikimkimbia Allah namkimbilia fulani au Mungu mwingine fulani. Sipati kimbilio nikimwasi Allah. Mimi ni wa Allah na kwake ninarudi. Fakaifa ujibukum ila ma talabtum, sasa kama Mola wangu siwezi kumkimbia, adhabu yake siwezi kukwepa, sipati wa kunitetea, nitakusikilizeni vipi kwenye hayo mnanidai nifanye? Ni muasi Mola wangu kwa kuwaogopa nyinyi. Nyie nani? Fakaifa, itakuwaje? Ujibukum ila ma talabtum, nitaanzaanzaje nijibu au niitikie nikubali hayo mnayoyataka kwangu? Niache dini ninayohubiri nifuate dini yenu, niache taratibu za muumba wangu niheshimu taratibu zenu. Nyie watu mnokula mkenda haja mkalala usingizi mnakufa, nitakusikilizeni vipi? Ni muasi Mola wangu kwa kusikilizeni nyinyi, nitaanzaanzaje? Kaifa ujibukum ila ma talabtum, nitaitikiaje hayo mnayoyadai kwangu? Siwezi kufanya. Sasa kama nyinyi mna reaction, mnaweza mkareact, okay, fanyeni, lakini mimi siwezi kumuuzi, kumuasi Mola wangu. Mimi naitikia huku maagizo ya huku huku, nikiambiwa fanya nafanya, dhibiti hilo na dhibiti. Sasa kama inakuwa ni kero kwenu, ni maamuzi yenu wenyewe, lakini siwezi kuwasikiliza nyinyi nikaasi kwa yule ambaye ana uwezo kwangu na sina kimbilio. Qala Qatadatun, amesema mwanawachuoni Qatada, multahada, neno hilo multahada maana yake maljaan wa nasira, ni kimbilio mbadala ambalo ukikimbilia huko wewe uko safe, umepata nusra. Watu hukera nchi zao, wakaambiwa kamata huyo, akichoropoka utasikia yuko ubalozi wa Ujerumani kapewa hifadhi, katoroka Tanzania kakimbilia ubalozi wa Ujerumani. Sasa Tanzania haina ubavu kwa Ujerumani, si ndio? Ndio kapata mahala pa hifadhi, kapata pahala yuko salama, analindwa. Duniani iko hivyo. Je, ukimwasi Allah wewe, mahala gani utakwenda kutafuta nusra au hifadhi ujisikie uko salama, Allah asikupate unapo? Kwa hiyo uwe na akili, tumia vizuri akili yako. Ukifanya maamuzi yawe maamuzi ya busara, maamuzi yaliyonyooka. Mtume kaambiwa awe na msimamo huo, na wanaomfuata yeye wote huo ndo msimamo wao. Ukilikataa la Allah na kumwasi kwa kuwaogopa watu au kuwatii watu, watu watakupenda sawa, lakini wewe na uliowatii mnakuwa ni maadui wa Allah, na siku ukihukumiwa huna sababu ya kujitetea. Nilikuwa nawaogopa watu, sio utetezi. Watu walikuwa wana nguvu, sio utetezi. Mbele ya huyo ambaye anakutia hatiani, si utetezi. Kwa hiyo multahada ni mahala ambapo unakimbilia halafu ukawa uko salama. Huyu unayemkimbia hawezi kukufanyia chochote, ndo multahada. Mtume asema hana, akimwasi Mola wake aliyemtuma kazi kwa kuwaogopa watu, Hapati mahala pa kukimbilia akiadhibiwa na Mola wake aliyemwasi. Illa balaghan min Allahi wa risalati, ila jukumu langu nililotumwa na huyo bwana wangu, balaghan min Allahi, ni kufikisha kila nilichotumwa kutoka kwa Allah. Sema hivi nasema, hata kama yanawakera ninayosema. Kaambiwa qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri. Na anajua huyo aliyemtuma, anajua hawa watu jina hili hawalitaki, hawapendi kuitwa makafiri, japo makafiri kweli. Akaambiwa waite vile vile, ya ayuhal kafirun, enyi makafiri, la aabudu ma taabudun, mimi siabudu hivyo mnavyoabudu nyinyi. Sasa kwa watawala wenye nguvu yao kwenye dola yao, hiyo jeuri. Sasa agizo la nchi unasema hufanyi, we nani? Lakini na huku kuna nguvu anakotumwa, anafanya kama alivyotumwa, haangalii kitakachotokea huku ambako kaambiwa akufanyie kazi. Qul, sema, inni lan yujirani min Allahi ahadu, mimi haniokoi na adhabu ya Allah yoyote, si mbinguni wala ardhini. Walan ajida min dunihi multahada, wala sipati kimbilio nikimwacha Allah. Allah peke yake ndiyo kimbilio langu, ndiyo hifadhi yangu, na muheshimu, na muogopa, na mtii. Illa balaghan, illa balaghan, isipokuwa kazi yangu mimi ni kufikisha. Tabligh ndo kazi yake. Balaghan min Allah, jukumu nililopewa ni kufikisha maagizo niliyoyapata kutoka kwa Allah, niyafikishe kwa viumbe wake. Wa risalati, na kufikisha risala, ujumbe alionituma. Bas, balaghan ni kufikisha, wa risalatihi, na kupeleka ujumbe wake, risala yake. Yani maana yake maneno hayo, la ajidu maljaan, mimi sipati mahala pa kukimbilia, ila isipokuwa kama papo pa kukimbilia, idha ballaghtu risalata rabbi, nitakuwa niko salama nitakapofikisha risala ya Mola wangu. Ule ujumbe niliotumwa ni ufikishe nilikotumwa. Salama yangu iko hapo tu. Ndio maana mnaniona mkaidi, mshenzi, mjinga, majina yote mmeniita, mchawi, lakini hiyo ndo salama yangu. Salama yangu nilikotumwa, nitekeleze nilichotumwa. Ndo ninafanya hivi, hata kama nyewe mnakereka. Ila isipokuwa salama yangu, la ajidu maljaan, sipati mahala pa kukimbilia, ila isipokuwa pa kukimbilia patakapokuwa na salama yangu, idha ballaghtu risalata rabbi, nitakapofikisha risala ya Mola wangu kama alivyotaka mwenyewe Mola wangu. Wanasahtukum, na nikakupeni nasaha kama nilivyoambiwa ni wanasihi. Mnakosea na mkikosea mkienda hivyo mnaenda pabaya, na wanasihi kwa salama yenu wenyewe. Wa arshadtukum, na ninakupeni muongozo muongoke, kama amarani Allahu, kama Allah alivyoniamrisha. Masanamu sio miungu, na ibada hii ya kuchukua jiwe au ubao ukauita Mungu, Mola wako aliyekuumba wewe hapendi. Huwezi kumfananisha Mola wako aliyeumba na ubao ambao haujaumba kitu. Na kuna miungu mingine imetengenezwa kwa miti, mpingo umechongwa, sanamu linatisha, naitwa huyu Mungu wa nani? Huyu Mungu wa kazi gani? Huyu Mungu wa kazi gani? Mawe yamechongwa yakanakishiwa vizuri, yakaitwa miungu. Sasa wewe binadamu, pamoja na utukufu wote uliopewa, akili, ukaabudie kitu kilichokuwa ni sanaa ya mkono wa mwanadamu, kachonga mwanadamu, we uaminishwe huyu ndo Mungu, halafu ukaabudu, unakuwa na akili kweli? Sasa salama yangu kama papo mahala salama ni kufanya hichi nilichotumwa vizuri, nifikishe ujumbe, niwape nasaha, nikuelekezeni, ndo nilivyoambiwa. Sasa ujumbe ukifika, mimi nishafanya kazi. Mukiongoka faida yenu wenyewe, hamkuongoka siulizwi mie.
Mimi nitakuwa nishafanya jukumu langu. Kama hamkuongoka, sendi kuadhibiwa. Kwa nini waja wangu wengine hawakuongoka? Hapana, sio kazi yangu. Kazi yangu kufikisha ujumbe niliopewa na Mola wangu. Salama yangu iko hapa, idha balaghtu risalata rabbi, nitakapoifikisha risala ya Mola wangu, wa nasahtukum, na nikakupeni nasaha, wa arshadtukum, na nikakuelekezeni kwenye linalotakiwa. Hapo ndo nitakuwa nimeshatekeleza majukumu yangu, kama amarani Allahu, kama alivyoniamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahina idhin, nikifanya majukumu yangu hayo, hapo sasa yujiruni rabbi min aladhabi, ndo Mola wangu aliyenituma atakaponiokoa na adhabu. Yani nimetekeleza majukumu yangu vizuri, maelekezo aliyonipa nimeyatendea haki yake, hapo nitakuwa niko salama. Maana anayemiliki yajayo ni yeye. Akiridhishwa na alichonituma na nimekifanyia kazi, hapo nitakuwa niko salama, hatoniadhibu kwa sababu nimetekeleza. Kakaulihi taala, ni kama maneno yake Allah kwenye aya nyingine, ya ayuha rasulu, ewe mtume, kwenye sura ya 5 Suratul Maida. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yote ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Mengine usije ukayaogopa, hili nikilisema hili patakuwa salama hapa, hawatonishughulikia. Fikisha yote uliotumwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam tafal, kama hukufanya hivyo, yani mengine ukaogopa ukayaficha, asema hili gumu, ngoja nimezee. Kama hukufikisha yote, fama ballaghta risalatahu, utahesabiwa hujafikisha chochote katika risala ya Mola wako. Yani angeficha moja tu ingekuwa ni kesi kubwa, kwa kuwaogopa watu. Kaambiwa fikisha yote uliotumwa kutoka kwa Mola wako. Kama hukufikisha yote ukabania mengine, fama ballaghta risalatahu, utahesabiwa hiyo risala ya Mola wako hujaifikisha. Wape watu black and white, wakipokea vizuri vibaya, hiyo sio kazi yako. Hiyo ni Suratul Maida aya nambari 67. Qala Ibn Kathiri, mwanachuoni Ibn Kathiri kwenye aya hii kasema hivi, ai maana yake la yujiruni minhu, hakuna yoyote atakayeniokoa kutokana na adhabu ya Allah, wa yukhlisuni, akaniweka salama, nikawa sina hatia, sina adui, ila isipokuwa kitakachoniokoa iblaghi risalata, ni kule kufikisha kwangu ujumbe niliopewa. Mola wangu kanipa ujumbe wake ni ufikishe kwa viumbe wake. Nikiifanya hiyo kazi niko safe, salama yangu iko hapo. Nikifanya mistake kwenye jambo hili, salama mie sina. Kwa hiyo ninafanya majukumu yangu kujitafutia salama yangu kwa Mola wangu. Salama yangu nitakapofikisha risala niliyotumwa, allati, risala ambayo aujabu adaiha alayya, ni jambo lililowajibu zaidi kulifanyia kazi kwangu. Kule kufikisha ujumbe ndiyo jukumu langu kuu, wajibu wangu wa awali, nifikishe ujumbe niliopewa kwa watu. Mola wa watu kanipa ujumbe wake niufikishe kwa viumbe wake watu, ndio jukumu langu. Salama yangu itapatikana nikilitekeleza hilo jukumu. Nikifanya khiana, nikafanya namna gani vipi, mimi naingia hatiani, nitakuwa nimekosea. Waman yasi llaha wa rasulahu, kitendo hicho cha kubania baadhi ya mambo itakuwa ni masia, itakuwa nimeasi. Waman yasi llaha wa rasulahu, na mtu yoyote awaye atakapoasi agizo la Allah na akamuasi mtume wa Allah, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Waasi Watakaomwasi Allah na mtume wake, hawa wameandaliwa moto wa Jahannam, na wakiingia huko watakaa milele. Kuasi maana yake ni disobedience, ni kutokutii. Kama kuna amri umeambiwa fanya jambo fulani, usipolifanya kwa makusudi ndo umeasi. Au katazo usifanye jambo fulani, we ukalipenda ukafanya ulilokatazwa, umeasi. Sasa dini yetu ndo inaenda hivyo, kwa amri, makatazo, targhib, tarhib, visa na mambo mengine. Ukienda kinyume na anavyotaka muumba wako, kama alivyofundisha mjumbe aliyemtuma kwako, ukimkhalifu Allah na mjumbe wake, wewe unakuwa ni mtu asi. Watu husema anaingia motoni kafiri tu, lakini mtu kama hataki kusali anaitwa asi, si kafiri, asi. Sasa hii aya imetamka neno asi, maasia. Waman yasi llaha wa rasulahu, mtu yoyote anayemwasi Allah na mtume wake. Ulitakiwa uende kulia, hukupenda, umependa upite njia ya kushoto, umeasi. Anayeasi kwa Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, kwa ajili ya mtu kama huyo pana moto wa jahannam, kaandaliwa moto wa jahannam, khalidina fiha abada. Hawa walioasi wataingia motoni na watakaa huko milele. Ai, maana yake tukamilishie kwa aya hii darsa yetu ya leo. Waman kadhaba Allah wa rasulahu, mtu yoyote anayemkadhibisha Allah na mtume wake. Ukadhibisha ndo uko kuasi. Fanya hukutaka kufanya, usifanye we umefanya, ndo kukadhibisha, ndo kuasi. Waman kadhaba Allah wa rasulahu, anayemkadhibisha Allah na mtume wake. Walam yu'min biliqai llahi, akawa hana imani ya kukutana na Allah siku ya Kiyama, anaona maisha ndo haya haya tu, kwa hiyo astarehe tu mwenyewe atakavyo. Asiyeamini siku ya kukutana na Allah, kwa hiyo hasikilizi wala hathamini maagizo ya Allah na mtume wake. Wa arada ani simai alayati, akapuuzia mbali suala la kuzisikiliza aya na kuzifanyia kazi. Aya ndo hizi zinaelekeza mambo, we huelekezeki kwa aya, unafata mila ya mji, taratibu za nchi, au mila ya jadi ya kwenu, ukaishi mwenyewe unavyotaka, tofauti na maelekezo ya hizi aya. Anayemwasi Allah na mtume wake, wa arada an simai ayati, akapuuza suala la kuzisikiliza hizi aya na akayatekeleza maagizo yaliyomo ndani yake. Watadabbara risala, risala aliyokuja nayo huyo mtume, yeye akaiweka nyuma ya mgongo, hafuati chochote katika alichofundisha mtume, na anavyovifanya vyote havikubaliani na alichoongoza mtume. Fa inna jazaahu, mtu kama huyo malipo yake, akishamaliza starehe zake za dunia akafa, malipo yake jahannam, ni moto wa jahannam. La yakhruju minha abadan, akishaingia motoni huyu hatoki maisha. Kasi kaenda nje ya utaratibu wa dini, hakufata ya Allah wala ya mtume. Vipaumbele vyake vilikuwa ni vya mazingira aliyoishi. Akiingia motoni huyu hatoki, anaingia humu na anakaa milele. Wa innama na si vinginevyo, jumia khalidin au jamu khalidin, pamezungumzwa lugha ya mjumuiko, jamu plural, khalidin. Yoyote atakayeasi akaenda kinyume na utaratibu wa dini, hakufata ya Allah kwenye aya za kitabu wala ya mtume aliyefafanua hizo aya za kitabu, akaishi kwa utamaduni aliyoutaka mwenyewe kwenye jamii husika aliyoishi nayo, wamechanganywa pamoja. Watu wa aina hii khalidina fiha, wataingia motoni na humo wanakaa milele. Hamalan ala maana man, hii jumla ya plural inabeba kwenye maana ya neno man. Man kama ni mtu mmoja, yoyote ambaye Tabia yake ni hii. Bila shaka ni wengi hawa. Kwa hiyo watu wenye tabia hii kuhukumiwa, wanahukumiwa mmoja mmoja, kila mtu na makosa yake. Lakini kuna vitu vinawafanya watu wanafanana, wana common factors. Jamii ya watu wa aina hii, watu wenye wasifu huu, hawa wote watakaa motoni milele. Lianna lafdhuha mufradun, tamko man ni mufrad, mtu mmoja mmoja. Katika kundi lenu yoyote mmoja mmoja kati yenu mwenye kufanya hivi, kwa mjumuiko wao hawa siku hiyo watakuwa ni wenye kukaa motoni. Lafdhuha mufradun, imetamkwa kwa mufrad, wa maanaha jamun, maana yake ni jamu. Ndio maana Allah kaanza waman, akamalizia khalidina fiha. Yoyote miongoni mwenu, wengi nyinyi mwenye tabia kama hizi, hawa wataingia motoni na watakaa milele. Ndio maana yake. Kwa leo tuweke hapo. Narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa anna almasajida lillahi, na hakika misikiti, jengo likishaitwa msikiti, hilo linakuwa ni kazi yake ni kuabudiwa Allah peke yake. Misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah, msimwabudu mwingine yoyote pamoja na Allah. Yani Allah hamjamtenga, mmemwabudu Allah, lakini pamoja naye mkawashirikisha na wengine na wengine na wengine. Msikiti uwe na lengo moja tu, msichanganye malengo misikitini. Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni kwa ajili ya kuabudiwa Allah peke yake. Fala tad'u ma'allahi ahada, msimwabudu yoyote mwingine pamoja na Allah, iwe ni Allah peke yake. Mukhlisina lahu dina hunafaa, mnatakiwa muwe hivyo. Wa annahu lamma qama Abdullahi, na hali ilikuwa hiyo siku waliposikiliza majini. Wa annahu, eleweni kwamba lamma qama Abdullahi, aliposimama mja wa Allah mtume, yaduuhu, anamwabudu Mola wake, kadu yakununa alaihi libada, wale majini walikuwa wanakaribia wamwangukie, waanguke juu yake. Fujo, msongamano mkubwa, na watu walikuwa na interest ya kusikiliza nini anasema. Kila mmoja anataka asikie mwenyewe, asije akasimliwa. Walikuwa wengi na wakawa wamepay attention na wana interest ya kusikiliza. Kwa hiyo hata kama nidhamu ilikuwepo, lakini nidhamu ya kwamba kila mmoja anataka ajisogeze karibu, ajisogeze karibu, kwa hiyo panakuwa hapana utulivu kiasi fulani. Kadu yakununa alaihi libada, walikaribia wamwangukie kwa sababu ya kule kupenda kwao kumsikiliza. Hawakutaka kumwangukia kwa shari, kumdhuru, lakini walikuwa wanapenda wasikie kinachosemwa. Qul, sema ewe Mtume, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Bwana wangu, Mola wangu, mlezi wangu, wala ushiriku bihi ahada, wala simshirikishi na yoyote. Yeye analingania watu, lakini na watu walikuwa wanamlingania yeye. Wewe unalingania kuabudiwa Allah peke yake, watu wanakuambia achana na hiyo sera, imepitwa na wakati, fata taratibu zetu za nchi. Inakuwa kuna some sort of tug of war, tug of war. Hawa wanavutia huku na hawa wanavutia huku. Sasa Allah akawafundisha waumini wawe na jawabu nzuri, wawe fahamu kwenye majawabu yao. Qul, sema, innama ad'u rabbi, mimi ninamwabudu Bwana wangu, Mola wangu. Kwa hiyo kile anachotaka yeye ndo nitakachofanya, hata kama nyie kinawaudhi. Vumilieni tu mkipenda. Hamkupenda kuvumilia, basi fanyeni reaction yoyote, lakini mimi sibali, sijali. Ninamwabudu Bwana wangu, wala ushiriku bihi ahada. Na katika kumwabudu Bwana wangu Simuhusishi kwenye ibada zangu mwingine yoyote pamoja na Allah. Ni Allah peke yake tu, atakavyotaka yeye mimi ndo ninafanya. Qul, sema ewe Mtume, inni, mimi, la amliku lakum darran wala rashada, siwamilikii nyinyi madhara wala siwamilikii uongofu. Kama kuna madhara kwenu mimi siwezi kuyaondoa, na hata kama ninapenda muongoke, sina uwezo wa kuhakikisha nyote mnaongoka. Similiki hivyo vitu, viko nje ya uwezo wangu. Siwezi kuwadhuru wala kuwaondolea madhara wala kuhakikisha nyote mmeongoka, siwezi. Nachoweza ni hichi kufikisha tu basi. Illa balaghan, isipokuwa kazi yangu na jukumu langu la awali ni kufikisha. Qul, sema, inni, mimi, la yujirani min Allahi ahadun, hakuna yoyote katika ulimwengu huu anayeweza kuniokoa na adhabu ya Allah. Lan yujirani, hakuna anayeweza kuniokoa mimi, min Allahi, kwenye atakalonihukumia Allah, ahadun, yoyote yule, yoyote awaye, hakuna mwenye uwezo wa kunimilikia, kunisaidia kinga dhidi ya adhabu ya Allah. Wala ajida, wala sipati, sina, min dunihi, ukimwacha Allah, maana yeye peke yake tu, ukimwacha yeye sipati multahada, kimbilio, sipati mahala pengine salama kwenye kinga, hifadhi kwa ajili ya usalama wangu. Nikimwacha Allah sipati salama. Kwa mimi namtegemea yeye ambaye kwake nitakuwa salama. Illa balaghan min Allahi, isipokuwa salama yangu huko kwa Allah ninakotegemea, salama yangu balaghan min Allah, ni kufikisha kile nilichotumwa kutoka kwa Allah, wa risalatihi, na kupeleka ujumbe wake alionituma ni upeleke kwa watu. Salama yangu iko hapo tu. Waman yasi llaha wa rasulahu, na baada ya kufanya kazi hiyo nikafikisha ujumbe, yoyote atakayemuasi Allah, waman, yoyote awaye, vyovyote alivyo, yasi llaha, akawa anamuasi Allah, aya za Qur'ani hazitaki, wa rasulahu, akamuasi na mtume aliyetumwa, hakutaka kutekeleza kile alichofikishiwa. Anayekuwa katika tabia hiyo, ambao ni wengi hao, fa anna lahu nara jahannama, yoyote mwenye tabia hiyo anao moto wa jahannam, umeandaliwa kwa ajili yake moto wa jahannam, khalidina fiha abada, na kwa ujumla watu wa aina hiyo watakaa humo motoni milele, hamna kutoka, hamna likizo, hamna vipindi vya vacation kwamba hapa miezi mitatu hii kidogo tuwapumzishe, tuwatoe kidogo wakae pembeni. Hapana, ni adhabu ya milele hiyo. Miaka yako 50 ya kuishi hapa unanunua adhabu isokuwa na mwisho. Na hiyo miaka yako 50 ya hapa hustarehe yote. Kuna siku unaumwa, siku nyingine ulikuwa huna pesa, mpaka pesa imechanganya, umekaa na pesa yako miaka 5, 6, 10, alafu pesa ikakutoka, ukaishi dhalili vile vile, na unakufa dhalili vile vile, na unaenda pabaya. Kwa hiyo ni maelekezo ya kuwataka watu wenye akili watumie akili zao vizuri. Suala muhimu ni kujifahamu tu kiumbe, mimi ni kiumbe. Ukishajifahamu mimi nimeumbwa, umfahamu muumba wako. La tatu linalofuata, utengeneze mahusiano mazuri baina yako kiumbe na muumba wako. Ndo dini. Huna dini, na bila shaka utakuwa huko si dini, kwa sababu Allah anasema dini ziko nyingi, lakini katika dini nyingi zilizopo duniani, inna dina indallahi alislamu, dini sahihi mbele ya Allah anayoitambua ni kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake. Ndio hiyo kujitambua, mimi ni kiumbe, nina muumba wangu, nina mahusiano naye. Uishi maisha ya ibada, hapo ndo uko salama. Tena ukitafuta dini nyingine, mila nyingine, utamaduni mwingine, hiyo shauri yako. It's a matter of your own choice.
Mwenyewe unachagua utakacho, jichagulie tu, lakini ujue mbele kuna matokeo yanaweza yakawa mazuri au mabaya.